Vijana kote nchini wametakiwa kutumia fursa ya dijitali ambayo serikali ya Kenya Kwanza inatoa ili kujinufaisha na ajira pamoja na zabuni. Serikali inalenga vijana milioni 1 kwenye mpango wa dijitali ambao hufanyika kila mwaka. Huku nafasi za ajira zikiendelea kupungua, Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo alisema ni muhimu kwa vijana kupata ujuzi na uzoefu wa teknolojia ya dijitali ili kujiimarisha kimaisha. Serikali inaanzisha maabara ya dijitali kote nchini kuwawezesha vijana kupata ujuzi.
Zile kazi ambazo ziko kwa sasa sio kama zile kazi ya zamani za kukaa kwa ofisi. Kazi ambayo tuko nazo kwa sasa ni kazi ya kutumia kompyuta na akili, na hizo kazi zitawapatia pesa nyingi sana, tena watakuwa wakilipwa kwa njia ya dola. We are not rolling out this digital skilling program in an isolation. It is part of and parcel of our digital superhighway. Now, that digital superhighway has got the digital skilling component. It also has the digital infrastructure component, through which we are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic cable to enable us have access to reliable and stable internet all over the country.
The government has 1,450 digital hubs in this country. So I think this is a good initiative, and we should actually, as the CS has said, there is no more white-collar jobs available. So this is the way to go for the youths. And we as a committee, parliamentary committee, we are supporting by ensuring that we create each and every policy and legal framework that will make sure that this process is a success.
As governors, we have also pledged to support them, to support ICT, like for example in my county, and I think even in my friend Natembeya is also going the same direction. We have allowed any private and public fiber optic cable companies to actually lay without paying any single cent.
Watu 300 wameshtakiwa kwa unywaji na utengenezaji wa pombe haramu.